بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Maqasidul Hajj للشيخ الفاضل عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Jana tulisoma al-maqsad al-awwal katika malengo ya haji na makusudio. Kusoma kusudio la kwanza ambalo kusudio la kuhakiki tauhid. Tukasoma maelezo ya Sheikh hafidhahullah, na leo biidhnillahi ta'ala tutajaribu kusoma al-maqsadu athani, miongoni mwa makusudio ya ibada ya haji. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: المقصد الثاني الفوز برضا الله سبحانه وتعالى والنجاة من ناره، والنجاة من ناره. Kufaulu na kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuokoka kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alfawzu biridha Allah subhanahu wa ta'ala wan-najatu min narihi, na kuepuka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala min maqasid al-hajj الفوز برضا الله سبحانه وتعالى والنجاة من ناره والفوز بغفرانه ورحمته سبحانه وتعالى. Katika makusudio ya kufanya ibada ya haji, kufaulu na kufuzu kwa kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuokoka na kuepuka moto wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kujishindia maghfira na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake. وقد دل على هذا المقصد العظيم أدلة كثيرة. Kuna dalili nyingi za haya malengo makubwa matukufu. Minha qawluhu alayhi salatu wassalam: man hajja lillah, ay ikhlasan lillah, mwenye kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarfuth walam yafsuq. Rafath wanawavyuoni wafasiri kuwa ni tendo la ndoa, sababu limekatazwa katika ibada ya haji, na pia kila kichafu chaingia katika arrafath. Walam yafsuq, la kufanya maasi. Fisqi ni uovu na uchafu na maasi. Ambaye atahiji akiwa ametakasika kutokamana na hayo, rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, atarudi siku anaporudi kwao akiwa amesafishika kutokamana na madhambi, ni msafi kama ile siku aliyozaliwa na mama yake mzazi. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam: alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajj mabrur ambao haina maasi ndani yake, haina malipo isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa qawluhu alayhi salatu wassalam fi hadithihi li'Amr ibn al-As, Mtume sallam akiwa amzungumzisha sahaba wake Amr ibn al-As, amwambia ama alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablah, je, hujui kuwa Uislamu ni wenye kuvunja na kuyafuta madhambi yote yaliyopita kabla yake? Wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha, na kuwa hijra mtu anapoifanya ni yenye kumvunjia madhambi yote yaliyopita, bimaana afutiwa madhambi yote yaliyopita. Wa anna al-hajja yahdimu ma kana qablahu, na kuwa haji kadhalika ni yenye kuvunja aliyokuwa kabla yake, bimaana afutiwa madhambi yake. Nasallallahu yataqabbala lilmuslimina hajjahum. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam tabi'u baina alhajj wal umrah, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuhimiza kuwa tufuatanishe baina ya haji na umra, bimaana ukifanya haji fanya na umra, ukifanya umra fanya haji, fanya haji fanya umra. Aimiza jambo kama hili, ingawa sio wajibu, sio amri ya kuwajibisha, isipokuwa haji ni mara moja katika umri, kadhalika umra ni mara moja katika umri, wajibu wake. Ingawa Mtume sallallahu atuhimiza kuwa tusitosheke na hilo peke yake, bali tuendelee kufuatanisha baina ya haji na umra. Fa innahuma yanfiyani alfaqra wadh-dhunuba, bimaana haji na umra hizi ibada mbili ni zenye kufuta na kuondoa ufakiri, umaskini na dhambi. Kama yanfi alkiru khabatha alhadid wadh-dhahabi walfidda, kama vile kile chombo cha kufua chuma inapochomwa ile chuma huondoa ule uchafu ulioko ndani yake. Kadhalika uchafu wa dhahabu na fidda inapotiwa katika kile chombo cha kuichoma ile dhahabu na fidda huisafisha na kuiweka safi kabisa. Kama mfano wake ndiyo namna haji na umra inavyofuta madhambi. Walaysa lilhajjati almabrurati thawabun illa aljanna, na haji ambayo ni mabrura isiyokuwa na maasi ndani yake haina malipo isipokuwa pepo. Walfawzu biridwani llahi azza wa jalla huwa akbaru alminani wa ajalluha, na kufaulu na kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo neema kubwa zaidi na tukufu zaidi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake wao kwa wao ni marafiki walinzi. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu, huamrisha mema waumini na kukatazana maovu, na hushika sala wakazitekeleza kwa wakati wake na nguzo zake na wajibat ndani ya ibada ya sala, na hutoa zaka na humtii Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim, hao Allah atawarehemu, hakika Allah ni mtukufu mwenye nguvu mwenye hikma. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi waumini wanaume na waumini wanawake bustani zipitazo mito kati yake, khalidina fiha, wadumu humo milele. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn, na makazi mema, makazi yaliyo bora katika bustani za kudumu. Wa ridwanun min Allahi akbar, na radhi za Allah ndiyo kubwa kuliko yote, yani bimaana hata kuliko pepo. Kuridhiwa na Allah ni kukubwa zaidi kuliko hata janna. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Dhalika huwa alfawzu alazim.
Fadhakara jalla wa ala awalan a'malahum min ta'atin lillahi subhanahu wa ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa qiyamin bi fara'id al-islam wa wajibat ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo alipotaja waumini akataja amali zao katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kusimamisha faradhi za Uislamu katika mambo ambayo ni ya wajibu katika hii dini, wa amalin ala tibyani dini Allahi azza wa jalla nushan liibadihi, na katika amali zao pia kazi ya kuibainisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwatakia kheri waja wa Allah, wa amran bil ma'ruf wa nahyan 'anil munkari, kuamrisha mema, kukataza maovu. Thumma atba'a dhalika jalla sha'nuhu bidhikri ma a'adda lahum dhikran mutadarrijan, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafuatiliza kutaja yale aliyowaandalia waumini, na katika yale aliyowaandalia akaanza kutaja moja baada ya jingine, kupanda polepole. Fabada'ahu bidhikri annahu subhanahu wa ta'ala a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mwanzo akaanza kutaja kuwa amewaandalia mabustani ya pepo ambayo hupita katikati yake mito. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza hapo. Thumma atba'a dhalika subhanahu wa ta'ala bidhikri almasakin al'azimati walghurufati al'aliyya allati a'addaha lahum nuzulan wa maskanan fi tilka aljannat. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja makazi bora, kasri au majumba makubwa yatakayokuwa ndani ya pepo, yatakayokuwa juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyowaandalia kuwa ni karamu watakayoishukia watu wa peponi, na ndiyo makazi yao katika mabustani hayo ya pepo. Nasallallahu an yaj'alana minhum. Thumma dhakara alkaramata alkubra, kisha karama iliyo kubwa zaidi, kuwakirimu kukubwa zaidi, walminnata al'udhma, neema kubwa zaidi, ala wa hiya alfawzu birridwan, kufaulu kwa radhi, kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa ridwanun min Allahi akbar, na radhi za Allah ndiyo kubwa kuliko yote. Thumma khatama siyaqa biqawli dhalika huwa alfawzu alazim, akamalizia na kusema hivyo, huko ndiyo kufaulu kukubwa kabisa. Faqaulu Allahi jalla wa ala wa ridwanun min Allahi akbar, wa in kana lam yudhkar almufaddal alayhi ba'da qawlihi akbar lil'ilmi bihi. Tizama, wa ridwanun min Allahi akbar. Leo katika lugha ya Kiswahili mtu akisema hiki ni kikubwa zaidi, utasema kuliko kile, sio? Chochote kile ukitaka kusema kwa hiki ni kikubwa zaidi, ni kuwa utaji kikubwa zaidi kuliko nini. Lakini kwa kuwa chajulikana kile kinachokusudiwa kwa hiki ni kikubwa zaidi kuliko kile, chajulikana, hakikutajwa hapa sababu chajulikana. Wa bayanan li'idhami ridwanillahi subhanahu wa ta'ala wa jalalati sha'nihi wa annahu akbaru min kulli na'imin wa ajallu min kulli 'atiyatin, na ili kubainisha kuwa au kubainisha ukubwa wa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, na kuwa ni kubwa zaidi radhi za Allah kuliko neema yoyote, ni kubwa zaidi kuliko chochote utakachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika anna ridwan Allah subhanahu wa ta'ala sifatun min sifatihi azza wa jalla, kule Allah kumridhia mja wake ni sifa katika sifa zake Allah azza wa jalla. Wa jannatuhu wa ma fiha min karamatin wa ataya wa hibatin makhluqun min makhluqati Allah azza wa jalla, ama pepo na vilivyomo ndani yake katika alioandalia Allah subhanahu wa ta'ala watu wema, hivi vyote vimeumbwa, lakini radhi za Allah zimeumbwa? La, radhi za Allah ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo viwezi vitu hivi viwili kuwa sawa.
Faridwanullahi akbaru min kulli na'imin, Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko neema yoyote. Nasallallahu an yarda anna. Akbaru min aljanna wa akbaru min kulli na'imin fil jannati idh huwa a'zamu karamatin wa ajallu 'atiyya. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko pepo, kubwa zaidi kuliko kila neema katika pepo, kwa sababu ndiyo karama kubwa zaidi na zawadi kubwa zaidi ikiwa Allah atampa mja wake. Ili hili liwe wazi zaidi, yuwadhihu hadha almaana fi alaya wa in kana wadihan dhahiran, ingawa ili jambo liko wazi lakini lawekwa wazi zaidi na hizi ahadith. Ma kharajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallam akieleza neema za watu wa peponi asema, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu li ahli aljanna ya ahli aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe atawaambia watu wa peponi, enyi watu wa peponi. Mwenyewe, na watu wa peponi watamsikia Allah akizungumza na wao, ya ahli aljanna. Fayaquluna labbaika rabbana wa sa'daika, na watu wa peponi watamuitikia Mola wao, labbaika rabbana wa sa'daika. Fayaqulu hal raditum, Allahu akbar, hal raditum, je, mmeridhia kwa yale niliyoandalia? Mmeridhia? Wacha neema ya peponi. Wallahi, lau kama mtu wa duniani hapa atakualika kukirimu akakuuliza tu mmeridhika, moja kwa moja sema mmeridhika, na ni mtu fakir hana chochote. Kaif bi khaliq as-samawati wal ard al-karim ar-rahim subhanahu wa ta'ala. Allah amewakirimu waja wake kwa pepo aliyoiumba mwenyewe, kila aina ya neema amewawekea ndani, kiasi cha kuwa awauliza hapa, hal raditum, fayaquluna wama lana la narda, kwa nini tusiridhie ya Rabb, kwa nini tusiridhie? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, na umetupa neema ambazo hukumpa yoyote katika waja wako, umetupa sisi. Fayaqulu ana u'tikum afdala min dhalika, alkarim subhanahu wa ta'ala. Allah awaambie watu wa peponi, mimi nitawapa bora zaidi kuliko hicho nilichowapa. Nimeona hivyo nilivyowapa ni bora, la, kuna bora zaidi kuliko hiyo pepo niliyowapa na vilivyomo ndani yake. Qalu ya rabbi wa ayu shay'in afdalu min dhalika, watu wa peponi watasema ya Rabb, Allahu akbar, na kitu gani ni bora zaidi? Yani wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah khaliqus samawati wal ard, dhi ni'ma, nasal Allah yaj'alna min ahli aljanna, hadhihi ni'ma 'azima jiddan. Wa ayu shay'in afdalu min dhalika, fayaqulu uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada. Kwa hivyo Allah atawafunika na radhi zake, atawaridhia waja wake na awaahidi kuwa sitawakasirikia nyinyi milele. Wallahi hadha min akbar an-ni'am, jambo hili ni katika neema kubwa katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atawapa waja wake siku ya Kiyama, na ndiyo malengo ambayo atakana mwanadamu ayakimbilie, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awe radhi na yeye. وروى الحاكم في مستدركه بإسناد صحيح عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أهل الجنة الجنة، نتوم صلى الله عليه وسلم أسيما وهو الصادق المصدوق عليه الصلاة والسلام، وتكبوingia watu wa peponi peponi, يقول الله عز وجل، الله عز وجل atawaambia hal tashtahuna shay'an faazidukum. Allahu akbar, hal tashtahuna shay'an faazidukum, kuna kitu matamani kingine niwazidishie.
Ni hayo ndiyo hapa, kuna kitu chochote pengine labda mwatamani niwazidishie? Fayaquluna rabbana wama fawqa ma a'taytana. Ya Rabb, ewe Mola wetu, kuna kipi zaidi ya kile ulichotupa sisi? Wameridhika na ile hali aliyoachia Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo, qala yaqulu ridwani akbar, ay akbaru min aljannati wama fiha, radhi zangu ni kubwa zaidi kuliko janna na vilivyomo ndani yake, na Allah atawafunika na radhi zake. Fayanbaghi ala kulli muslimin an yaj'ala hadha almaqsad nusba aynayhi, yatakikana yapasa kwa kila muislamu awe ataweka malengo haya na makusudio haya mbele ya macho yake. Wa an yakuna hadiran fi qalbihi, awe hadhir, ili jambo liwe liko katika moyo wake muislamu kila wakati. Wa an yaltamisa fi hajjihi li baiti llahi alharam alfawza biridwani llahi tabaraka wa taala wa ghufranihi wal itqi min an-niran, na atafute katika haji yake anapokwenda katika nyumba ile ya Allah subhanahu wa ta'ala, atafute kufuzu na kujishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake na kuachiliwa huru kutokamana na moto. Wa an yahrisa ala hudhurihi fi dhihnihi fi kulli maqamin wa fi kulli mawqifin wa fi kulli halin fi alhajj wa ghairihi, awe na pupa katika kuihudhurisha au kulihudhurisha hili lengo na hili kusudio katika akili yake kila wakati, katika kila sehemu, katika kila hali, katika haji na sehemu nyinginezo. لأن هذه الآية إذا قامت في القلب وكان ما دلت عليه هو مقصد الإنسان وغايته ومطلبه، فإن أحواله كلها تصلح وأموره كلها تطيب، وأموره كلها تطيب. Hii aya ikisimama katika moyo wa Muislamu akafahamu mwanadamu au Muislamu aya hii ikawa ndiyo malengo yake na makusudio yake, basi hali yake biidhnillahi taala yote itabadilika na mambo yake yatakuwa mazuri. Wallahi, mwanadamu akaishi duniani kila analolifanya atafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake yote yatanyoka biidhnillahi ta'ala. Na miongoni mwa ibada ambazo atakikana anapozifanya awe ataweka haya makusudio mbele yake ni ibada ya haji, ibada ya kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.